Naitwa Hadija Omari,
Mkazi wa wapi?
mkazi wa
Haya, tusimulie kidogo, leo imekuwaje?
Tumeamka asubuhi, nikawa nimeenda kwenye biashara yangu. Nimetoka kwenye biashara yangu kwenye mida ya saa 4 hivi, tulikuwa tuna shughuli hapo kwa jirani hapo wa mama kadhaa. Nikawa nimetoka kule nikaja hapa, nikawaona watoto, nikaenda kule kwenye shughuli. Nilivyoenda kule kwenye shughuli tumekaa mpaka mida kama sio saa 8 nikatoka nikaja huku nyumbani. Nilivyokuja huku nyumbani nikawa nimerudi tena kule. Nilivyorudi kule kwenye mida ya saa 9 ndo tukawa tumetoka kule nikaja. Nilivyokuja hapa nikamkuta huyu mtoto wangu wa kike huyo hapa. Nikamwambia leo hamnitafuti, hamsikii njaa? Akasema kuna chakula hapa wamekula au wengine wamefunga. Basi nikataka nitoke tena. Kuna kitu ambacho nilikuwa nachukua huko chumbani. Si ndio kwenda chumbani nikakuta dirishani mtoto kajining'iniza. Ndo kumtoa sasa. Nikawa namwambia dada yake huyo hapo, nikamwambia hujamuona mdogo wako huko? Akasema mimi sijaingia huko. Ndo hapa kupiga kelele, ndo watu wakaja. Ustazi hapo ndo wakamnyanyua mtoto wakampeleka hospitali.
Mtoto anaitwa nani na umri wake ni miaka mingapi?
Anaitwa Lukumani Hussein.
Anaitwa?
Lukumani Hussein.
Wa kiume?
Eh.
Athumani?
Murieti.
Athumani Murieti.
Mm.
Anasoma shule gani?
Anasoma Murieti.
Anaitwa Lukumani
Hussein.
Mrudie majina.
Lukumani Hussein.
Miaka yake?
Miaka 9.
Darasa ngapi?
Darasa la pili, mwakani alikuwa anaenda la tatu. Yenyewe ni kama ili, yani unani wake ni kama ili hapa chumbani, lakini lenyewe ni lidogo, sio likubwa kama hivi.
Chumbani.
Kwa hiyo mimi nilivyomkuta nikakuta ule mkanda ni kwamba hujamkaza hivi. Yaani mkanda umelegea, lakini kichwa kiko hivi na miguu inagusa chini kidogo kidogo, inagusa chini. Sio kwamba amening'inia hivi kabisa.
Alikuwa ameshakwisha.
Mm.
Na mkanda alikuwa ameufunga kwenye nondo ama ulikuwa mahali
Ule mkanda ulifungwa, yani ulikuwa umeshafungwa bikoni huko kwenye hiyo nondo. Kwenye hiyo chuma ya dirisha.
Lukman alikuwa ni mtoto wa namna gani? Akiwa na hasira labda, akiwa na maumivu, alikuwa anafanyaje au anakuwa na hali gani akikasirika?
Kwa hasira alikuwa nazo.
Akawa ameenda madrasa. Wakatolewa mapumziko saa 4, akaja wamecheza huko na wenzake. Imefika ile mida ya saa 5 wakarudi madrasa. Yeye na mdogo wake Ryan. Wameenda madrasa, wenyewe wakawa wamewesha kutolewa. Akawa amerudi hapa hivi ile mida ya saa 6. Akawa amekaa maana alikuwa amefunga. Nikamwambia kama unasikia njaa nikupe tu chakula. Akasema mimi sisikii njaa. Akawa ameenda na Ryan wakawa wanacheza nje. Wakawa wanacheza ile mida ya saa 7 akarudi. Nikawa nimekaa nao hapo, yeye na Ryan. Nikamwambia hivi, mtu mwenye njaa nimpe chakula ale. Mdogo wake akasema, Ryan akasema mimi na njaa. Nikamwambia basi, nikampa chapati akawa anakula. Nikamwambia na wewe Lukmani kama una njaa nikupe chakula. Akasema mimi sina njaa, labda tu nipe mkate nile nishie. Nikamwambia haya, nikampa. Akawa amekula, nikawa nimeendelea kukaa naye hapa. Mdogo Ryan akasema hivi, dada niongezee chai. Nikamwambia haya. Nikamwambia Lukmani kuongezee. Akasema mimi inanitosha. Nikamwambia unaenda wapi? Akaniambia ngoja mimi niko huku chumbani. Nikamwambia haya. Mimi nikaa nimekaa hapa na mdogo wake. Tumekaa hapa, mimi nikajua Lukmani yuko chumbani. Maana akiwepo na hasira anaenda tu analala. Ndio nikaa nimekaa hapa, ndio mamangu akaja. Ndio akaingia huko chumbani. Ndio akaniambia mbona umekaa huku mtoto kajinyonga? Nikamwambia mimi nilikuwa sijajua. Ndio tukaenda tukamtoa, ndio ustazi akaja akampeleka hospitali. Tukakaa naye saa 7, saa 8, saa 10 anarudi tena madrasa.
Kwa muda mwingi alikuwa yuko madrasa sana.
Unahisi nini kimemuudhi? Yaani unahisi nini ambacho kimemuudhi kwa sababu ni dada yako, unajua tabia ya mdogo wako.
Mimi naona hamna kilichomuuzi. Labda tu itakuwa labda alikuwa anacheza au utundu wake ndio ikapelekea.
Aliwahi kutamka kwamba kuna siku atajiua?
Hajawahi kusema.
Okay, na wakati labda anajinyonga, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapa sebuleni na mdogo wake. Nipo naye hapa, nikaambiwa unaenda wapi? Akasema naenda chumbani. Mimi nikasema labda anaenda zake kulala mpaka saa 10 aende madrasa. Maana yenyewe alivyojinyonga, si hata tujasikia kelele wala nini. Mimi ndo tukawa tumeendelea zetu kukaa hapa, ndo mama alivyokuja akasema mbona nyewe mtoto huko amejinyonga? Nikamwambia mbona sasa tujasikia hata kelele.
Asante. Kwa jina naitwa Julius Filipo, ni jirani wa nyumba ya eneo la tukio. Nilikuwa natokea maeneo ya Dominio, nilikuwa nimekwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupata kitambulisho cha kupiga kura. Wakati narudi nyumbani kwangu nikakutana na jirani yangu anapiga yowe kwamba kuna mtoto amejinyonga. Kwa hiyo ndo tukakimbia eneo la tukio, tukakuta kijana yuko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo tukajaribu kumbeba kumwaisha hospitali ya Muriet kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza. Lakini bahati mbaya tulipofika pale kijana alikuwa ameshafariki njiani. Ndio maelezo yangu kwa ufupi.
Ulimkuta katika mazingira gani pale? Alikuwa amejinyonga na nini, na yeye mwenyewe alikuwa anaonekana anafanya purukushani za kutaka kujiokoa ama ilikuwaje?
Kwa kweli tulivyoingia ndani tulikuta kijana ameshatolewa kwenye kitanzi alichokuwa amejitundika na amelazwa kwenye kochi. Kwa hiyo tulijaribu kufanya huduma ya kwanza haraka kwamba kumbeba na jirani ya shehe ustazi hapa anayemfundisha kijana madrasa, tukaita pikipiki tukakimbia Muriet hospitali na ndo tukapata habari kwamba kijana ameshatangulia mbele za haki.
Labda wewe umesema ni jirani, kwa vyovyote anacheza na watoto wako na nini, labda hilo nalo lina ukiuliza wenzake, labda kuna wakati alikuwa anajitenga mwenyewe ama vipi?
Kwa kweli tulikuta wenzake wakiwa wanacheza sebleni hapo kwao, na kijana aliingia chumbani kwa mama yake na kufanya maamuzi hayo.